Wawaniaji wadhifa wa mwakilishi wa kina mama katika kaunti ya Migori wanadai kuwa wanawake wanaojitosa katika siasa wanakabiliwa na changamoto za kifedha pamoja na vizingiti kadhaa kwenye uteuzi wa vyama. Wawaniaji hao wanasema ipo haja ya kushughulikia swala hilo ili waweze kuafikia ndoto zao. Wawaniaji hao ambao wanaazimia kutimiza ndoto zao kupitia uteuzi wa vyama wanataka kuwepo kwa uadilifu katika shughuli hiyo.
Like me, a young woman who have not gotten a suitor, you find that they come to ask you, are you married? So even if you have a child and you have all it takes to be a real leader, nobody wants to listen to you because they want to know if you are married or not. And if you are not married, it becomes a challenge because they are telling you that you'll disappear with the leadership.
It's not so easy. There are a lot of hooliganisms because you find that some are hiring people to boo women when they are talking. So I would request them to give women enough time, give women enough space so that they can also practice their interest.
It is not easy to fight for a seat with men. Women, we do not have a level playing ground. Many a times we are met with a lot of threats, intimidation, issues of insecurity, and such kind of things really makes it difficult for us as women to vie the same seats or to compete with the men.